Ni sauti ambazo zimewacha kovu katika nyoyo za waathiriwa, machoni mwao mamilioni waliowekeza akigeuzwa vifusi. Hapa ni katika mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi, ambao kwa siku ya pili sasa umekuwa ukipokea wageni wa aina hii.
Kama ni manyumba, mtu ako na haki ya kutoa dirisha yake, milango yake polepole bila kuharibiwa.
Si fair, umetuacha vingine hata tujui venye tutafanya sasa. Only that I'm shocked.
Kwa mbali wakatizama majengo yao yakigeuzwa kuwa jivu na pingamizi zao kusalia kuwa pingamizi, ikidaiwa kwamba awali walipokea onyo dhidi ya kuwekeza katika ardhi hii inayodaiwa kutengewa uwanja wa ndege wa kijeshi.
Tumekuwa tukikaa hapa for the last kitu kaa 10 years, na jana ndo walikuja wakapiga X, of which hatuwezi wangojea kuja wafanye vile wafanye huku kwingine huko mbele.
Na huku baadhi wakikadiria hasara, wengine waliona mavuno, wanaopenda vya bwerere wakijifaidi kupitia jasho la wenzao na kuwalazimu maafisa walinda usalama kuingilia kati ili kudhibiti hali.
Lazima wataiba tu. Tunaona sasa milango hii ya chuma nini yote tumerescue. Hizi zote ndizo wanatafuta.
Tizama jumba hili, kwa mujibu wa wenyeji, ndio laelekea kubomolewa, taswira isiyoridhisha machoni mwa wamiliki wa majengo mtaani humu, hivi kwamba baadhi wametoroka na wengine kulazimika kulala huku macho yakiwa wazi, wasijue pa kuegemea wala wa kumtegemea.
Wengine 30 meters, wengine 100 meters wafike kwangu. So mimi sijajua, na mara kiambio mzima inaenda. Sasa which is which?
Kadri ubomozi huu unavyoendelea ndivyo masala mengi yanavyojichipuza, baadhi wakijiuliza, je, mbona wahusika walisubiri hadi uwekezaji ukafikia kiwango hiki? Na je, ni kweli wawekezaji walikaidi onyo dhidi ya ujenzi? Bila shaka kunaye anajua tusilolijua. Zubeidah Kome, KTN Leo.